Mamanzi mmoja hivi tulikuwa tunapendana kinyamwezi, washikaji.
Yeah.
Kufumaniwa jambo la kawaida kwa mwanaume.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nikaja kukuta kitu anaongea na mchizi.
Mnyamwezi.
Anaongea na mchizi mwingine, alafu huyo mchizi mwingine alikuwa anataka support kwangu, nikamkataa. Kwa sababu unajua huwezi ukabondi na kila mtu.
Yeah, uhakika.
Wengine wanakuja kwa kufuatilia, au sio? Au mwingine anakuja kukuchunguza, au sio?
Yeah.
Alafu baadaye anatoa outside pembeni, watu wanajua, alafu wewe umemshika tu mkono fresh.
Yeah, uhakika. Yes, unamsupport kama Mnyamwezi mwanangu.
Sasa huyo mwana nikakuta voice za mchumba, yani anaongea naye hadi anajililisha.
Yaani mchumba ajilisha kwa mchizi au jamaa ajilisha kwa nani?
Mchumba.
Yeah.
Mchumba anakuja kumuuliza nini shida. Eti oh, kuna kitu nilikuwa namtega,
Nataka kumjua nini sasa?
kuna kitu nilikuwa nachunguza. Basi toka hiyo siku ndio ikawa mwisho wetu.
Yeye na wewe na
Mimi mwanamke hata ukiwa muongo vipi, afu umenifanyia mazuri vipi yani.
Yeah.
Kwa sababu pale ndo njia mimi wewe kukutengeneza. Huwezi jua mimi nikakuoa, Umeshaona?
Wewe wife material, yeah.
Kwa hiyo sasa kama unanicheat, akaunti zako hutaki mimi nizishike. Za kwangu sio lazima ushike.
Uhakika.
Umeshaona, wewe ni mwanamke, nimeenda kutoa pesa. Wewe umeenda kununua mchele, upeleke kwa mkeo, au sio?
Yes.
Umetoa kwa mangi dukani, utakubali upeleke sehemu nyingine?
Hapana.
Hiyo kitu haiwezekani.